Penzi mtazamaji, shukran zaidi, shukurani sana, asanteni sana, asanteni sana subscribers wangu. Nimefikisha subscribers 331, 331 subscribers. Asanteni sana, asanteni sana. I don't take this for granted. Thank you so much for subscribing to this channel. Hii channel si yangu, channel ni yenyu, kwa sababu nyinyi ndio huwa mko hapa na wapa habari amba kwamba ni ya uhakika. Mimi huwa nafanya research, nafanya utafiti ya matukio mbalimbali nawaletea hapa. Siendi nikawaletea mambo ya kipropaganda. Nafanya research, utafiti, ndio huwa nawapatia habari ambapo kwamba za uhakika. Penzi mtazamaji, subscribers, tena asanteni sana, nimefikisha kwa subscribers 331. Asanteni sana, thank you so much, thank you so much. Asanteni, asanteni, nashukuru sana. Penzi subscribers, leo baada ya Marekani na Ukraine kutia mkataba ya minerali, baada ya Marekani hatimaye kutia mkataba ya minerali, kati ya hiyo mkataba imeruhusu Amerika watakuwa wakipatiana usaidizi ya usalama ama ya ulinzi nchi ya Ukraine, na vile vile itakuwa Marekani na nchi zingine za magharibi ambao kwamba watakuwa wakisaidia Ukraine katika kuendeleza vita dhidi ya Ukraine na Urusi, na vile vile kusaidia nchi za magharibi na Marekani itakuwa ikisaidia Ukraine na silaha, kuendeleza silaha ama kusaidia silaha ili vita viendeleze kati ya Ukraine na Urusi ziendelee mpaka eti Ukraine ishinde hizo vita. Urusi leo imetuma drones, silaha aina ya drones 175 katika eneo ya Odesa, eneo ya Ukraine, katika ziwa Nyeusi. Makombora ilienda pamoja na makombora ya hypersonic. Ukraine imetangaza imedungua makombora 68 na zingine 26 hazijafika katika ile sehemu ambapo kwamba zilikuwa zinaenda kupiga. Habari zinasema sehemu kulikuwako na moto na uharibifu ambao kwamba zimelengwa na hizo drone ambao kwamba hazijadunguliwa, zimefika kule na imepiga hiyo sehemu. Habari ya maafa ama kuumizwa kwa watu hazijafika. Kharkiv vile vile imesema kwamba Urusi imesema Kharkiv imepigwa na Ukraine, watu 7 wamefariki. Je, wasemaje kuhusiana na hiyo habari? Mambo yaendelea kupamba moto. Kaa hapa hapa nitakuletea habari hiyo. Mimi ni The One Man Army TV.